MUNGU akupe neema ya uwezesho kushinda vikwazo ambavyo vitafanya uikose mbingu. Kuna mambo madogo ambayo yatafanya wewe uikose mbingu, vitu vidogo ambavyo pengine ni tamaa ya macho, tamaa tu ya macho, tamaa ya macho. Biblia inasema kuna tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Hivyo vitu havitokani na MUNGU, vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinasababisha watu waikose nini? Mbingu. Tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na MUNGU. Macho ya mtu wa MUNGU nilikwambia lazima yakombolewe, vile vigamba vitolewe kwenye macho. Vigamba vikitolewa, hata ukiangalia kitu kizuri namna gani, utakiangalia kwa hali ya kawaida. Ndivyo kilivyo, ndivyo kilivyoumbwa, acha kiwe hivyo. Chochote utakachokitazama utakitazama kwa macho ya huruma, ya kuhurumia, kama Yesu alikuwa anatazama watu wengi anawahurumia, anamtazama huyu anamhurumia, anamtazama tajiri na mali yake anamhurumia. Lakini wewe ukiwa na macho yenye tamaa, tamaa na kiburi cha uzima, ukimwangalia tajiri unatamani uwe na vitu vyake. Ukimwangalia tajiri unatamani angekuwa mmeo au mkeo ili upate alivyonavyo. Wa aina hiyo hawezi kumwona MUNGU, ataishia tu kupiga makofi kanisani, ataishia tu kutoa sadaka kanisani, ataishia tu kupiga magoti kanisani, ataishia kufunga mifungo mingi na kukonda mwili bila faida. Lakini siku akifa hataisikia parapanda ya unyakuo, hataisikia. Atabaki amelala, atabaki pamoja na wafu waliokufa katika dhambi. Na ndipo atamuuliza, imetokea nini? Mbona wewe ulikuwa miongoni mwa watu wa njia ile? Nini kimekuacha hapa? Nini kimekubakiza kaburini? Nini kimekuacha gerezani? Muda wako wa kutoka ndani ya gereza hili, wenzako wametoka. Ni sawa na mfungo uliyefungwa na wengine mnategemea tunafungwa miaka 10. Siku hiyo inafika, wenzio wanatoka, wewe unabaki ndani ya gereza. Unajiuliza nini? Kumbe ulipokuwa ndani ya gereza kuna watu wamefungwa, na wakiwa ndani ya gereza wanatenda tena makosa. Kwa hiyo wanamaliza kifungo chao, wanaendelea kutumikia kifungo kingine ambacho walikosea wakiwa ndani ya nini? Ya gereza. Unapokuwa ndani ya wokovu, MUNGU ameshakutoa kwenye gereza la dhambi, usitumikie tena dhambi. Ndio maana maandiko yanatuambia baada ya kuokolewa tusirudi tena kuitumikia dhambi, bali tuikimbie dunia na machafu yake yote na tamaa zake zote.